Lakini ningefurahi pia kwamba ninyi mnaotengeneza sukari, ikiwezekana panapotokea upungufu hata kama ni mdogo, ninyi ndio muagize. Lakini nilijaribu hivyo mwaka jana, nikawaambia waagize vile vibali nilivyokuwa nimewapa vya kuagiza, nikavikuta kwa wafanyabiashara ambao hawana viwanda. Nazungumza kwa uwazi, kwa ukweli. Wapo watu wanategemea sukari ya ajabu hivyo hivyo, ndiyo biashara yao, ambayo inawaumiza afya za Watanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wenye viwanda, huu ndio wakati, kwa sababu serikali iko pamoja na ninyi. Ninyi ndio mnajua machungu ya sukari. Kama mnaweza mkanihakikishia kwamba tani 440,000 zote zitakuwa zinapatikana kila mwaka, na kadiri zitakavyokuwa zinaongezeka ninyi mtaongeza, na huku mkiendelea na production, kwa sababu lengo kubwa mimi ni kulinda viwanda vya hapa. Kuna watu pale Wizara ya Kilimo kazi yao ni kutoa vibali tu, na ninafikiri hao wote uje wafukuze wote tu pale, hawa they are useless. Kazi zao ni kutoa vibali, ndivyo wamekuwa wakiishi, vibali vya sukari. Bado wako hao watu wale, ukawatoe wahamishie kwingine ambako hawatoagi vibali. Kama kuna vibali vya chanjo za mbwa wakatoe huko. Kila siku ni vibali, na vibali vile ni vya forgery vya ajabu. Wanapewa watu vibali hata wale ambao hawajawahi kusafirisha hata sukari. Halafu wakishapewa wanakwenda kuuza hivyo vibali. Wanapewa wengine wanachama wa CCM, wengine wa vyama vingine. Chukua hichi kibali, naye anakwenda kuuza kwa wale wanao supply. Nafikiri huo mtindo ni mbaya. Waziri, kawatoe wote wale wanaotoaga vibali pale wizarani kwako. Ndani ya siku 3 kawatoe. Wapangie kazi nyingine. Kama walisomea kutoa vibali, watapangiwa kutoa vibali. Mbona viko vibali vingine vya kulima? Haiwezekani. Wamekaa pale, they are so specialized. Na wale ndio special kwa ajili ya kupewa rushwa. Kwa hiyo waziri, na kuachia hiyo kazi. Waziri wa biashara kasimamie hilo. Ninyi maprofesa wa Wizara ya Kilimo na nini mkafanye hiyo kazi. They should get out. Tunataka twende mbele. Mambo ya kudekezana haya tunachelewa. Na watu hao watoa vibali hawawezi wakafurahia pakiona viwanda vinafanya kazi. Hawatataka. Kwa sababu kazi yao ni vibali, na hivyo vibali ndio vinawafanya waishi mjini. Nafuu waondoke tu waende kwingine. Waziri kawatoe hao, hapana kabisa. Yaya, hamna, hamna. Wawe wamesoma, wamefanya nini, wapeleke kwingine huko. Wengine walete kwangu mimi niwe nawaangalia wanavyotoaga vibali waone vizuri. Ni lazima tufanye mabadiliko ya msingi kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu.